Yetu Mheshimiwa Mbowe leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye leo ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulilozungumza kwamba Tanzania hii ni yetu wote, tunatakiwa kushirikiana kujenga Tanzania, na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana kwa misingi ya haki, na kwamba tunaposimamisha misingi hiyo, kuaminiana, haki na kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Ndio makubwa tuliozungumza.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameridhia tukutane, na nimeona ni jambo la msingi sana kuja kumwona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha takriban miezi 8. Mazungumzo kwanza nimemshukuru Rais kwa kuwa concern, yani kwa kujali. Lakini la pili, tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki. Na pale neno haki linapotawala, basi amani inakuwa ni automatic. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kuijenga haki katika taifa letu, na kila jambo iliwepo bunge ama taasisi nyingine yote ya umma, vyama vya siasa, vyama vya upinzani, chama kinachoongoza, vyote viweze kuihubiri haki. Na tukihubiri haki, amani itakuwa ni automatic, wala haitakuwa na tatizo. Sasa ili kuweza kufikia misingi hiyo, kuna umuhimu sana wa kuaminiana, kujenga trust. Tumekuwa tuna urafiki wa mashaka kwa muda mrefu na viongozi wa vyama vyetu vikubwa viwili. Kwa hiyo tumepitia madhira mengi ambayo hatuhitaji wakati wote kuyataja. Tunahitaji tutoke hapo, twende mbele, tufanye siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, kuisaidia serikali ifanye majukumu yake vizuri, serikali nayo ihakikishe kwamba na sisi tunafanya majukumu yetu vizuri, demokrasia itamalaki katika nchi yetu, pawe na furaha ambayo mama tayari ameshaanza kuijenga. Kwa hiyo sisi tumempa mama hiyo assurance, naye amesema atatupa yeye hiyo guarantee kwamba hayo yatafanyika, na sisi tuko tayari kumpa mama ushirikiano, na tunaomba ushirikiano kwa Tanzania wote, wampe mama ushirikiano, watupe ushirikiano, tuijenge nchi yetu yote. Tunapenda maendeleo na tunataka mama na serikali yake wasaidie kuyapata maendeleo yetu.